Kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa ambao anaonyesha kuendelea kusapoti, lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambao ni Mwita, amekuwa ni mtu wa sapoti kubwa katika kituo chetu, bila kumsahau mkurugenzi wetu Anderson, naye ameweza kutupatia ardhi kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya kudumu ya hawa watoto. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa mbunge wetu Jumanne Kishimba ni mtu ambaye ameonyesha upendo mkubwa sana kwa hawa watoto, ameweza kutupokea kwa upendo, ametuweka hapa siku zote hizi, watoto amewahudumia kwa chakula na malazi na kila kitu. Lakini kubwa ambao naweza kuongea kuhusu wamama, kwanza malezi yanaanzia nyumbani. Hawa watoto wanapata changamoto ya stigma, wanakataliwa. Kwa hiyo unakuta mzazi anazaa mtoto kama huyu, ni mama yeye binafsi hajampokea. Kwa hiyo upendo unatakiwa uanzie nyumbani, wawapokee. Mama akishampokea hata baba atampenda, hata yule wifi anayemchukia atampenda. Kwa hiyo wao kama wao nyumbani tukianza kuwapenda, jamii pia itajifunza kuwapenda, nao ni watoto kama watoto wengine. Kwa hiyo malezi ni nyumbani, tusiwakatae. Yaani ukiona kuna tatizo jifunze, haya tumepata hii tatizo, tunafanyaje kupata suluhu yake, badala ya kumtupa au kukata tamaa kwamba haiwezekani. Kwa hiyo kikubwa pia tuache mambo ya kuongelea vibaya, imeshatokea, imepatikana hivi, mahospitali yapo, taasisi zinazohusika na mambo yapo, tuwapambanie nao wawe kama watoto wenzao.
Kwanza niwapongeze wa kina dada ambao ni wahudumu wa hii utunzaji wa hawa watoto wenye matatizo ya akili. Wamefanya kitu kikubwa sana ambapo walihitaji msaada mkubwa sana wa serikali. Maana kazi wanaofanya wao hasa ilikuwa ifanywe na serikali, lakini wamechukua jukumu hilo. Mimi naendelea kuwapongeza sana na nawakaribisha hapa Dodoma, na wamekuwepo toka Jumamosi mpaka jana na leo, na pia watakuwepo siku mbili tatu, wajisikie tu wako nyumbani. Labda kusisitiza tu kama kuna wadau wengine wana kitu cha kuwasaidia, wanaweza kuwasaidia kuleta hapa wakati wote. Milango iko huru, mtu yote aliye anayetaka kuwasaidia anaweza kuwasaidia kwa kitu chochote anachoona, maanake wako wengi sana. Wengine wako kwenye majumbani, lakini bado tuna wazee ambao hawajiwezi, ambao tumempa jukumu huyu dada anasaidia maeneo mengine kwa niaba yetu. Kwa hiyo hata watu wengine ambao wana msaada wao wanaweza wakawasaidia ili kusukuma hiyo, hasa kwa watu hawa wenye maisha magumu, wakiwemo wazee, vilema, wasioweza kutembea, walio na magonjwa ambayo hawawezi kutoka. Ya, nafikiri ni kitu kizuri zaidi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba wanahitaji msaada mkubwa sana, hasa utunzaji wao, chakula, matibabu, ni vitu vingi sana ambavyo wanahitaji, na wakati mwingine mtu anapata huyu mtoto hana uwezo, kwa hiyo inabidi hao wamsaidie, ambapo hasa ilikuwa ni kazi ya serikali, ila sasa yeye ametusaidia na sisi tunashukuru, na sisi tutatoa msaada kwa namna tunayoweza. Ndio maana nimeomba na wadau wengine ambao wanaweza kutusaidia, wanaweza kumsaidia pia bila shida yoyote. Ya, nafikiri hatukuwa tumeliona, lakini baada ya kuona hiki ni vizuri sana, tutaomba sisi kwa DMO na sisi wenyewe kama mbunge tutaongea na kamati ya fedha kama tunaweza kuwanunulia vifaa hasa vya kutumia. Lakini nafikiri tunayo shule yetu pia ambayo inapokea ile ya Shinyanga ambayo ni ya watoto ambao baada ya kuwa wamepevuka kulingana na wazazi wao watakapokuwa wamesema, wanaweza wakaenda ile shule ambayo ni ya serikali ili kuweza kuwasaidia hasa kuweza kujielewa na baadhi ya kufundishwa kusoma na kuandika.